Anakuambia nitakuwa nanyi mpaka utimilifu. Hii inadhihirisha kwamba Yesu yuko hai.
Ondoko wake ni miaka mingi ya mateso ya miguu isiyoweza kutembea.
Kwa hiyo huu mkono ajali. Unaona gari? Ndio kama hivi. Asante Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Asante Yesu. Pressure, sukari.
Nyingine ni kupoteza kumbukumbu na tezi dume. Anaitwa Dorini, ana miaka 7. Anaitwa Hadija Ramadhani kutokea Mabatini, anasikia kitu kinaunguruma kwenye masikio.
We nani? We nani?
Tumekaa kwenye masikio yake.
Huyo ni Hadija Ramadhani, mkazi wa Mabatini, wa miaka 41, anasikia kitu kinatembea mwilini, matatizo ya kutosikia vizuri. Tazama sasa, baada ya kuguswa na mtume wa Mungu aliye hai anawezeka. Wakati wa mtume wa Mungu aliye hai anaendelea na
Nauma nini wewe?
Pua, tumbo na miguu. Anaitwa Kwandu Kifua Kubana, ana umri wa miaka 61 pamoja na kuumwa tumbo. Anaitwa Azidi Majidi, miaka 5, ana utindio wa ubongo. Anaitwa Majaliwa Tembe kutoka Mwanza, ana tatizo la kukosa ajira, hajapata ndoa kwa muda.
Nauma nini wewe?
Pua, tumbo na miguu. Anaitwa Kwandu Kifua Kubana, ana umri wa miaka 61 pamoja na kuumwa tumbo. Anaitwa Azidi Majidi, miaka 5, ana utindio wa ubongo. Anaitwa Majaliwa Tembe kutoka Mwanza, ana tatizo la kukosa ajira, hajapata ndoa kwa muda.
Ukade.
Lakini katika utumishi wa Mungu nimepata matangazo yako, nikaja kusikia angalau nikasogea kwa mtumishi nipate ushuhuda na uponyaji wa Roho Mtakatifu.
Inakuwaje macho?
Macho yanakuwa yanawasha na kutoa machozi ninapokuwa naangalia vitu angavu, kwa mfano karatasi.
Angalia mimi. Come in the name. Hands. Asante Yesu. In Jesus' name. Fire! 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 Come out! Out! Fire in the name. Fire! The name of Jesus. Fire! Angalia. Simama. Sema asante Bwana Yesu. Simama. Simama. Mshike.
haijalishi unaumwa nini, nguvu ya Mungu iko mahali hapa kupitia kwa mtume wake Daktari Albert Mpape. Tazama maajabu ya dada huyu ambaye pingili zimepinda na imesagika. Tunaongelea lamba
The mighty name of Jesus of Nazareth. Asante Yesu.
umeweza kupotea na amepooza upande mmoja wa mwili. Mtoto huyu ni tatizo la sickle cell ambazo chembe za damu zimesababisha hewa kukosekana katika ubongo wake.
Simama. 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 Amka. Kinachonirudisha nyuma, kinachoniangusha katika biashara, heza nimekula, heza nimekunywa, kinafanya nilale naota, nalala na paa. Sema Yesu. Kuu ni hapa hapa. Na kusudi la leo la kupeleka mkutano furahisha ni mara ya kwanza kwa miaka 8 kanisa hili kuwa na kongamano au mkutano ya nje. Ni kwa sababu mimi sijiendeshi, naendeshwa na Mungu. Mungu anachonielekeza ndicho nafanya. Mungu anachonielekeza ndicho tenda. Kwa hiyo Mungu aliponipa kibali sasa, kama alivyoniambia niache kazi immigration, nirushe mshahara nimtumikie, ndiye akanipa kibali sasa hiki cha kutoka nje, cha kutoa huduma ili watu wajue uhai wa Yesu Kristo kwamba alifufuka na yuko hai na anaishi. Kwa hiyo ndio maana leo Furahisha umeona mwitikio umekuwa mkubwa sana, lakini ni kwa mara ya kwanza na ni kanisa ambalo halijawahi kutangaza huduma ovyo ovyo wala lina bango, lakini watu wameitikia na watu wamemwona, na kesho tunategemea kuwa ibadani Furahisha hapa hapo tangu saa 4 asubuhi mpaka jioni Jumapili tutakuwa tunahitimisha.